Kuna tukio pia kipindi cha pili dakika za mwishoni kabisa alikuwa nimemhusisha yeye Bakari na Mayombya upande wa kushoto ule. Mpira alikuwa anaonekana ni kama upo kwenye himaya ya Bakari. Kwa hiyo ilikuwa ni yeye autoe, ajaribu kufanya chochote, lakini kama pia kukawa kuna delaying ya yeye kuweza kuchukua maamuzi mpaka Zabona Mayombya akaenda akaupitia na ule mpira direct sana akaelekea kwenye penalty box ya Young Africans. Bakari sasa kutaka ku equalize yale makosa yake ni kama alimpush hivi Zabona, na kwa inavyoonekana ni kama alienda kufanya ile pushing ndani ya penalty area. Mwamuzi situation ya kwanza aliamua vizuri sana, alimtandika red card Metacha, ameweka set pieces, rafu ilichezwa kweli kwenye eneo la nje ya penalty area, lakini kwenye amuzi la pili kosa ambalo alifanya Bakari Mwamnyeto, inawezekana mwamuzi alikosea kidogo kwenye maamuzi yake.
Alitakiwa afanyeje?
Kuna pushing kabisa ambayo ilikuwa inaonekana ambayo Bakari ameifanya kwa Zabona Mayombya na imefanyika kwenye eneo la penalty area. Kwa hiyo of course ilihitajika kutolewa penalty.
Alikosea kidogo au alikosea?
Alikosea sana, ilihitajiwa kutokea penalty.
Sio kidogo.
Manake kwanza Zabona hakujiangusha, alipushiwa akadondoka. Cha pili, mwamuzi baada ya Zabona kunyanyuka akamtandika yellow card, kwa maana kwamba labda alitaka kumhadaa.
Ndio.
Sasa mwamuzi hadi ameona kwamba huyu mchezaji alitaka kunihadaa, hadi anamtandika yellow card.
Maanake tukio zima kaliona.
Manake tukio zima ameliona, amejiridhisha. Manake tu excuse, yes, excuse ya kwamba mwamuzi hakuona asingeamua chochote.
Unampaje mtu yellow card? Maana si umeona kila kitu.
Na huwa tunazungumza mwamuzi kama huna uhakika wa tukio kama la penalty, ni vyema usiamue chochote. Lakini hadi mwamuzi ameenda kuamua kwamba Zabona amejidondosha, manake aliona tukio zima na contact ilikuwepo. Bakari alimsukuma Zabona Mayombya. Kwa hiyo ilikuwa ni clear penalty. Tanzania Prison walinyongwa haki yao ya kupatiwa ile penalty ambayo inawezekana ingewafanya Prison kuchukua alama moja. Kwa hiyo ni makosa ambayo jana Bakari ameyafanya mawili, alafu ni makosa ambayo yalienda kuwaweka Young Africans kwenye hatari moja kwa moja. Bahati nzuri mwamuzi alikuwa upande wa Young Africans. Ndio bahati nzuri mwamuzi alikuwa upande wa Young Africans. Isingekuwa hivyo manake ingekuwa penalty. Na penalty asilimia kubwa mtu ambaye ananufaika na kupiga huwa inazaa goli.
Sports Arena.